Malengo na maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makazi bora kwa watumishi wa umma ni moja ya maeneo ambayo ni kipaumbele katika serikali yake. Sasa bajeti hii ambayo inajadiliwa ni pamoja na bajeti ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na sisi kupitia bajeti ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, katika vipaumbele ambavyo tumeviweka ni kuhakikisha kwamba watumishi housing wanajikita katika kuhakikisha wanapunguza tatizo la makazi kwa watumishi wote nchini. Na maeneo ambayo tumekubaliana na hasa katika mwaka huu wa fedha wayafanyie kazi ni kuelekea kwenye halmashauri mpya na wilaya mpya ili tuweze kuanza kujenga nyumba ambazo zitatumika kwa watumishi, aidha zitauzwa kwa watumishi ama zitauzwa kwenye halmashauri na wilaya zetu ama zitakopeshwa kwa utaratibu maalum ambao unatumiwa na Watumishi Housing katika kuhakikisha watumishi wanapata makazi bora. Kwa hiyo leo tumekuwa kwenye miradi hii sasa ya hapa Dodoma na mmeona nyumba zilizojengwa sisi tunakuja kuangalia kama kweli zinakidhi viwango, zina ubora unaotakiwa. Lakini kinachofurahisha, asilimia zaidi ya 95 nyumba hizi zimechukuliwa na watumishi wa umma. Ziko bei zinazoenda na madaraja mbalimbali ya watumishi. Ziko nyumba zinauzwa milioni 45, hiyo ni pamoja na kodi, na ni nyumba kubwa ya vyumba vitatu nzuri, na mtumishi anaweza akainunua kwa utaratibu utakaowekwa, ama wa mkopo ama namna yoyote ile, kupitia mabenki ama kulipa polepole. Kwa hiyo mtumishi anaweza kupata nyumba yenye bei nafuu kabisa. Lakini zinakwenda hivyo hivyo, bei zinaongezeka mpaka milioni 60 na kitu mpaka milioni 85. Kwa hiyo kitu kingine kikubwa ambacho ninapenda kuendelea kuwasisitiza wenzetu Watumishi Housing ni kujenga nyumba ambazo zina bei zinazoweza kuwezekanika kununuliwa na watumishi kwa viwango mbalimbali na kada mbalimbali ya watumishi ambao tunao nchini, na ikiwezekana hata kujenga nyingine ambazo zitakuwa na bei ya chini zaidi ya hiyo milioni 45, ingekuwa ni jambo zuri na linalofurahisha.
Ni mradi wa nyumba unaotekelezwa na Watumishi Housing ambao unahusu ujenzi wa nyumba 133 ambapo nyumba 90 tayari zimekamilika na nyumba 43 zinaendelea na ujenzi. Na hizi zilizokamilika tayari watu wameshahamia, wanaishi.
Kazi iendelee.